Okay, hello guys. Karibuni kwenye channel yetu ya Jobless Man. Pindi unapoangalia video hii usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata updates ya video ambazo zinaendelea. Na leo nilikuwa nataka nionyeshe jinsi ya kufanya analysis kwa wale ambao hatuwezi na pia kwa wale ambao tunaweza, lakini tuweze kubadilishana mawazo pia. This is volatility index ya 50, volatility index ya 50 kwa wale ambao tunatumia binary. Nitaenda kufanya simple analysis ya pair hii na tuone inaelekea wapi baada ya hapo. Okay. So pair hii kama inavyoonekana hapa iko hivi. So naenda, hii ni daily time frame. Kwenye daily time frame nikiangalia kwa kuchora trend line, nikichora trend line kwenye daily time frame, chora kuanzia kwenye hii zone, okay. Chora daily, I mean kichora trend line kwenye daily time frame itaonekana kitu kama hichi hapa, kama mnavyoona, this is what kitu ambacho kinachoonekana in our daily time frame ni hichi hapa. Okay guys, yes, tunaona kitu kama hichi kwenye daily time frame kwenye trend line. Yes, so naona kabisa price ilienda ili break hii trend line then ikarudi. Sasa hivi imekuja ku retest hapa, lakini ina retest kwa kutengeneza kwa AB, kuna candlestick hapa ambao ni bearish engulfing kama tunaiona, kuna bearish engulfing hapa. So I think kwamba ni opportunity nzuri sana hii ya kuweza kuweka oda yetu ya kusell. Yeah, I think so. Okay, then naweza nikaenda zaidi kwa kuchora region. Naweza nikachora region hapo, kuna region hapa, naweza nikatumia hii tu. Okay, sorry. Okay, acha tutumie hii, tutachora hapa kama unavyoona hii point ni point ambayo kama tunavyoona market ilikopo imetengeneza resistance, I mean imetengeneza support, then support ikaja ikavunjwa kama unavyoona hapa. So right now inakuja hapa ina sell. Na pia kitu kingine pia kama tunavyoona hapa kuna double tops, right? Kuna double tops hapa, kuna double tops. Okay, hapo kuna double tops hapa, kuna double tops hapa kama tunavyoona. There is double tops here. Okay, double tops ziko hapa guys. Yes, kuna double tops hapo. Kwa hiyo fika kabisa nadhani sasa hivi from here hii pair itaenda ku drop chini. Kwa hiyo hapo ni sehemu yetu ambayo tunaweza tukaweka oda yetu ya kusell. Tunaweza tukasell ambayo target yetu ya kwanza itakuwa ni hapa, tutasell lakini yes, tutasell mpaka hapo bila kusahau stop loss kwa tutasell mpaka hapo. Okay, let us use line, tumia, I mean arrow, tutatumia arrow, tutasell from here mpaka hapo, tutasell mpaka hapa ambapo tutakuja kupata first target ambayo itakuwa first target yetu itakuwa ni hapa. First target ni hapa, lakini pia stop loss itakuwa somewhere hapa. Stop loss itakuwa somewhere hapa juu ya hiyo candle. Yes, hii ndio itakuwa tutafanya hivyo. Kwa hiyo kwenye hii pair nadhani tunaangalia kusell guys, tunaangalia kusell kwenye hiyo pair, tutaangalia sana kusell. Yeah. And nikifanya hivi, hii ni Hii ni time frame ya 4 hours. Hii ni 4 hours na inaonekana namna hiyo, pia yetu inaonekana namna hiyo. So hapa fika kabisa, kitu ambacho kinaenda kutokea ni market ita drop chini zaidi. Yeah, thank you. Usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata kuendelea kutazama video zetu. Asante.